Mboni Mhita ni mkuu wa wilaya ya Kahama. Naomba nitumie fursa hii kwanza kuwakaribisha sana Kahama. Kahama ni wilaya yetu hii. Lakini sio hivyo tu, hata zile shule ambazo tayari zilikuwa zina madarasa lakini hayatoshelezi, leo hii kuna ongezeko la ujenzi wa madarasa, lakini pia kuna ujenzi wa shule shikizi ambazo zinaungana na zile shule ambazo ni za zamani. Na yote hii imejitokeza kwa sababu Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba elimu ni bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Hapo nyuma ilikuwa ni bure kuanzia form 1 darasa la kwanza mpaka form 4. Lakini ni muujiza gani ambao utajitokeza ghafla kwamba darasa la kwanza mpaka la saba mzazi aweze kumlipia mtoto, form 1 mpaka form 4 mzazi aweze kumlipia mtoto, lakini form 5 na 6 ghafla mzazi aweze kuwa na uwezo huo? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba elimu ni bure. Na kwa mantiki hiyo sasa kukawa kuna ongezeko kubwa sana la idadi ya wanafunzi ambao wanaweza kujienroll mashuleni. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Rais kuliona hilo kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi, akaona sasa iko haja, yani hilo lilikuwa halikwepeki, na kwa mantiki hiyo hiyo na kipaumbele hicho hicho akahakikisha kwamba anasaidia Tanzania yote katika ujenzi wa shule mpya, lakini kuongeza madarasa, lakini pia na ujenzi wa shule shikizi. Na Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Tunashuhudia sasa hivi ujenzi wa nyumba za walimu, kwa sababu hizi shule zote ambazo zinajengwa mpya, nyingine zinafuata wananchi katika maeneo ya vitongoji vya pembezoni kabisa. Kwa hiyo sasa safari hii tunajionea kabisa ujenzi wa nyumba mpya za kisasa kwa ajili ya walimu waweze kuwa kwenye maeneo yale. Lakini Mheshimiwa Rais pia tunaendelea kukushukuru sisi wananchi wa Kahama kukuishia hapo. Baada ya kuona kwamba kuna ujenzi wa shule mpya na kuongeza madarasa na wanafunzi wameongezeka, ukaona iko haja kubwa kabisa ya kuongeza walimu, kwa sababu uwiano sasa ulianza kuwa tofauti. Wanafunzi ni wengi madarasani, walimu ni wachache. Kwa kuliona hilo, na wenzetu hawa World Bank ndio tayari kupitia mabaraza ya madiwani hapa manispaa walishapanga ni barabara zipi ambazo ni za vipaumbele ili waweze kupita na kuangalia, na ni barabara zote za hapa mjini. Zile za pembezoni tutaendelea kuzijenga kupitia serikali kuu, lakini pia na mapato ya ndani. Na mpangilio mzima wa World Bank ni kwamba wao hawaji moja kwa moja sisi kwenye manispaa, isipokuwa wanapitia serikali kuu, watapita wizarani, wizara itaangalia wakandarasi na watu sahihi ambao watakuja kufanya hiyo kazi, ambao wengi wao ni makampuni yetu ya hapa hapa ndani, tayari kwa kuanza zoezi zima. Zoezi hilo lilikuwa lianze mwezi wa 4, lakini kutokana na taratibu ambazo wao wenyewe walikuwa wanaendelea nazo na kwa makubaliano na wizara, tulikuwa tunatarajia sasa tunaanza mwezi huu wa 7. Kwa hiyo wataalamu walishakuja, wamepita maeneo yote, wamepita kwenye miradi yote ambayo inatakiwa ipitiwe, lakini hatukuishia hapo kama wilaya na kama manispaa. Tukasema kwamba sawa, World Bank wanakuja kuhakikisha wanatupa mkono kwenye miundombinu, lakini sisi tunaanzaje? Kwa hiyo sisi kama wilaya na kama manispaa ya Kahama, hizo fedha ambazo ni za World Bank na mbali ya fedha ambazo zimetengwa kwenye bajeti ya serikali kuu mwaka huu mpya wa serikali, lakini sisi kama manispaa, kama wilaya ya Kahama, na sisi kupitia mapato yetu ya ndani tumetenga milioni 15 ili ziweze kusambaa kwenye kata zote kwenda kufanya maboresho madogo madogo kuweza kupunguza kero na changamoto. Lakini pia tumejikita sasa kwamba badala ya kusema barabara nzima ni mbovu, unaweza kukuta mwanzo barabara ni mzima, mwisho barabara ni mzima, kuna sehemu tu hapo katikati ndio ina changamoto. Kwa uharaka sasa tukasema badala ya kusema barabara nzima tuiweke kwenye mpango mzima, tunaanza kupambana na maeneo korofi ili kuweza kupunguza zile changamoto. Kwa sababu unakuta mwananchi halalamiki barabara nzima, mwananchi analalamikia kipande, lakini anapozungumzia anahitaji barabara. Kwa badala ya kusema kwamba sasa tusubiri bajeti kubwa ili kuja kuanza kufanya ukarabati wa barabara nzima, wakati changamoto iko katikati hapo, wataalamu wamekuja tukashauriana nao na tumeamua sasa kujikita kwenda kupambana na eneo korofi.